Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sammaytumul walada Muhammadan fa'adhimuhu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, binafsi nafarijika na ninafurahi kupata mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Balilusa. Tulikutana katika harakati za maulidi ya kitaifa, kaniambia nina hadhara, lakini sisi tuko katika daura na tuna mambo mengi, lakini tukasema Shinyanga ni nyumbani, lazima tumuunge mkono ndugu yetu kwa heshima ya almarhumu Mheshimiwa Mufti, na pia tuwaunge mkono ndugu zetu wa Shinyanga. Katika ujio wangu huwa ninapenda kufuatana na ndugu yangu. Huyu bwana ni mdogo wangu kinasabu, lakini pia ni naibu kadhi wa mkoa wa Singida. Huwa akiwepo yeye mimi sipati nafasi ya kusema kwa sababu ya power ya kusema aliyokuwa naye na ufasaha wa kusema aliyokuwa nao. Na pia mimi usiku wa kuamkia leo nilikuwa nimekesha katika hadhara. Kwa hiyo niwaombe radhi watukufu Waislamu wa Shinyanga, nimlete kwenu Bwana Muhammad ambaye Mtume anatufundisha ukimuita mtoto jina Muhammad lazima umtukuze na umheshimu. Sasa kwa sababu mimi nimefuatana na Muhammad na hadhara ya Bwana Muhammad, naomba nimlete kwenu Bwana Muhammad Juma Ihucha aje aseme na nyinyi, nafikiri mtafurahi na mtaridhika. Atakuwa atakayoyasema yeye basi nitakuwa nimeyasema mimi. Karibu Sheikh Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idha kana hadha kafira jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu kulla yawmin ithnain daima yukhaffif anhu lisururi Ahmada. Fama dhanna bil'abd alladhi kana umruhu bi Ahmada masrura wa mata muwahida. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Hapa tunafanya nini? Na sisi ni akina nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaifundisha takwa alisema attaqwa hahuna wa ashara fi qalbi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaifundisha takwa alisema attaqwa hahuna wa ashara fi qalbi. Alisema takwa inakaa hapa, kisha akaashiria katika moyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataka kuifundisha takwa alisema waman yu'azzim sha'air Allah dhalika min taqwa alqulub. Na Mwenye kuadhimisha tambuzi za Mwenyezi Mungu, shaair Allah, yoyote anayeadhimisha alama za Mwenyezi Mungu. Ukamwona mtu anakwenda Al-Kaaba kisha akaibusu Al-Kaaba, ukamwona mtu adhana ikutolewa anakuwa na adabu, ukamwona mtu akitajwa Mtume Muhammad anakuwa na tawadhi. Mungu anamsema mtu huyo, dhalika min taqwa alqulub. Kwa hiyo sisi hapa ni wacha Mungu, msalie Mtume Muhammad. Na mambo haya tunayoyafanya ni ya kicha Mungu, mswalie Mtume Muhammad. Sheikh Nabahani katika kumweleza mtume wetu Muhammad, Sheikh Nabahani alisema laisa yadri qadara alhabib siwa Allah. Sheikh Nabahani anasema laisa yadri qadara alhabib siwa Allah, hakuna anayejua cheo cha Mtume Muhammad isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu yoyote anayeweza akakijua cheo cha mtume. Ukitaka kuona daraja ya mtume, tazama sallallahu alayhi sallat malaikatu alayhi wa salla huwa ala nafsi wa amara Allahu jamia an-nas liyusalla alayhi. Sala Mtume Muhammad. Ukitaka kuona daraja ya mtume sallallahu alayhi, Mungu mwenyewe sallallahu alayhi, Mungu mwenyewe.